Biblia inasema kwa mapigo yake sisi tumepona. Yeye aliyefanyika laana ili sisi tubarikiwe. Sikia mpendwa, maisha ya umasikini sio hali yako, maisha ya magonjwa sio hali yako.
Yes.
Lazima uikatae sasa na hapa.
Yes. Amen.
Amen. Natembelea hiyo frequency ambayo baba mchungaji ameweka, maana nikiwa pale, baba mchungaji, sikudanganya, mimi nilikuwa naishi kuendelea na maombi, maana hapo ndipo napiga adui wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Masaa ya kusema ombea adui yako mpendwa, sahau, forget.
Eh. Eh.
Sikudanganya. Ikiwa kama Daudi hangeangusha Goliati, mnajua hata leo hii hatungekuwa tunasoma mambo ya Daudi.
Si ndio?
Kama hangemwangusha Goliati, Daudi hangeingia ikulu, hangekuwa mfalme.
Yes. Yes.
Toka katika injili hiyo ya kuambia kwamba ombea adui, ombea mchawi, kesho ataroga watoto wako, na akitubu akiokoka ataingia mbingu, wakati umeingia katika umaskini.
Ndio.
Sikudanganyi, ni ukweli. Akaroga watoto wako akafa leo, na kesho akatubu akaokoka, ataenda mbinguni. Hasara ni kwako.
Si ndio?
Akaroga mumeo akafa, kesho akaja hapa akaokoka, ataingia mbingu. Hasara ni kwa nani? Si kwako. Amen.
Anguka nayo.
Sikia, nitakwambia ukweli. We are licensed to kill.
Yeah.
Tumepewa ruhusa ya kuua, na sikuhubirii uongo.
Yes. Mauti na uzima.
Nilikwambia chochote nitasema kiko kwenye ile Biblia.
Yes.
Wewe kaa na huo upole wako wa kubembeleza. Mimi nilitoa hiyo injili nikaweka chini.
Mauti na uzima. Yes.
Sindiria shika futi 10 kanyagia chini.
Futa ushahidi. Futa ushahidi.
Usipofanya hivyo, weka macho. Uchawi utaletwa mpaka kwako mlangoni.
Watakuweka wewe.
Watakuweka wewe kwa hiyo futi 10. Sikudanganyi. These people have no mercy.
Ni wewe tuna huruma.
Nakwambia hao watu hawana huruma. Ni wewe na Ukristo wako wa kutengeleza Yesu. Hawana huruma na wako mbioni kwa ajili yako. Hawako mbioni kwa ajili ya watu wa mataifa. Wako mbioni kwa wewe ambaye unasema Yesu ni Bwana.
Na watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonyesha hapa kwa Bible. Amen. Sasa mpendwa uliyeokoka, unayesema Kristo ni Bwana, usije katika mawazo yako hata siku moja ukajidanganya kwamba tuko kwenye starehe. Tuko katika uwanja wa mapambano.
Yes.
Ndiposa Paulo anasema vita vyetu sio vya mwili na nyama.
Yes.
Angesema hivyo ikiwa tuko katika starehe za kungojea kwenda mbinguni. Tuko katika vita. Kwa hivyo vaa akili ya vita ya kwamba niko kwenye mapambano.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Toka katika Ukristo wa dini. Nilikuwa Mwanglikana mimi. Nimelelewa na kanisa la Anglikana mpaka likanipumbaza. Kazi ni kupigia padri suti na kumbebea briefcase. Sasa najua nikibeba briefcase ya mchungaji mimi ni mtakatifu naenda mbinguni.
Mbinguni.
Shauri yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mbinguni unaingia umekaa.
Hey, ikifika Jumapili unavaa mavazi umenyorosha, hizi ikipita hapo cut into pieces, na Biblia ni kama unaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Upuzi. Nakwambia kweli, upuzi. Na hata wakikuona wanakucheka. Baba mchungaji alitupa story hapa. Sikudanganya, wachungaji wa dini wananyongwa na mapepo, wanapigwa mijeledi usiku.
Si ndio?
Usiwaone hivyo na magwanda yao marefu marefu na kubusu misalaba. Wengine wanalawitiwa mpaka na majini na ni father. Ngoja nisome Biblia. Haya, kitabu cha Mwanzo. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ile ni ya 3. Mtumishi wa Mungu Meshack, naomba utusomee. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 hadi mstari wa 9.
Amen.
Mwanzo 3 mstari wake wa 9, Biblia inasema,
Mstari wa 8 hadi wa 9.
ndipo yule mwanaume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustanini jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustanini. Mstari wa 9. Lakini Bwana Mungu akamuita Adamu, uko wapi?
Amen. Lakini Bwana Mungu akamuita Adamu akamuuliza, uko wapi? Mwambie mwenzako, uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia mpendwa, Mungu akamuumba Adamu na akamuumbia mkewe Hawa, akawaweka katika shamba la Edeni, shamba ambalo Biblia inasema kulikuwemo na chochote ambacho mwanadamu yule alihitaji kukaa maisha mazuri. Kulikuwemo na chochote ambacho Adamu na mkewe walihitaji ni kwa ajili ya tumbo, walihitaji ni kwa ajili ya afya nzuri. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakaasi mbele za Bwana, wakamtenda Bwana Mungu wao dhambi. Na maandiko inasema ya kwamba mwendo wa adhuhuri Mungu akaja akatembea katika bustani la Edeni, jinsi ilivyokuwa desturi yake, ya kwamba Mungu alikuwa na desturi ya kutembelea Adamu, alikuwa na desturi ya kumtembelea mkewe Hawa masaa ya adhuhuri. Alipokuja akitembea, Adamu akasikia sauti ya Mungu ikitembea katika bustani, akajua ya kwamba huyu ni Mungu anakuja kunitembelea, lakini mimi nimekwisha tenda dhambi. Biblia inasema ya kwamba wakajificha. Mungu akauliza, Adamu, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hilo ndilo swali ambalo Roho